Mpendwa mtazamaji wa Sei TV, na kukaribisha tena katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema usiogope. Kabla ya kuendelea zaidi, ngoja tupate ombi kutoka kwa Isaac Limbu Lumala katika studio zetu kule Sola.
Utukuzwe Mungu wetu, mfalme wa amani, uliyeziumba mbingu na nchi. Asubuhi njema hii tunakwenda kujifunza ukuu wako kupitia kitabu hiki cha Kesha la Asubuhi. Tunakusihi Kristo uweze kuwa pamoja nasi. Mbariki mtazamaji ambaye anajifunza, mbariki hata yule ambaye anakwenda kulisoma somo hili kuanzia mwanzo hata mwisho. Ni ombi na kutumaini ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi, ni kupitia jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Mpendwa, baada ya kuona somo la jana linalosema usilie, leo Mungu ameleta somo linalosema usiogope. Masomo haya ni kama yanafanana vile. Lengo kuu ni kukutia moyo katika safari ya maisha. Somo la leo limejengwa kutoka katika kitabu cha Isaya 43 fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mara nyingi majaribu yetu yanaonekana kama hayavumiliki, na bila msaada kutoka kwa Mungu kwa kweli hayavumiliki. Kama hatutamtegemea, tutazama ndani ya majukumu ambayo yanaleta huzuni na maumivu. Lakini tukimfanya Kristo kuwa tegemeo letu, hatutazama chini ya majaribu. Wakati yote yanapoonekana kuwa giza, tunapaswa kuamini pendo lake. Tunapaswa kurudia maneno ambayo Kristo aliyasema kwa roho zetu.
Ninachokifanya hamkifahamu sasa, lakini mtakifahamu baadaye.
Usiishi kana kwamba Yesu yupo ndani ya kaburi la Yusufu na jiwe kubwa limeviringishwa hadi kufunika mlango wake. Katika majaribu ya imani yako, onyesha kwamba unamjua Mwokozi aliyefufuka, yule ambaye anafanya upatanisho kwa ajili yako na wapendwa wako. Biblia inaweka jukumu la furaha yetu juu yetu wenyewe. Tunapaswa kuitazama nuru ya uzima. Umuhimu wetu hutegemea utendaji wetu wenyewe. Sote tuna shauku kubwa ya kuwa na furaha, lakini wengi ni nadra sana kuipata kwa sababu ya mbinu zao zisizo sahihi kuitafuta. Badala ya kujitahidi, tunapaswa kujitahidi sana na kuchanganya na matamanio yetu yote na imani. Kisha furaha itatujia takribani bila kuitafuta. Pale tunapoweza, licha ya kutambua hali ya mazingira sio rafiki, kupumzika ndani ya pendo lake na kujifungia ndani yake, tukipumzika kwa amani katika pendo lake, hali ya kutambua uwepo wake itaamsha furaha tulivu ndani yetu. Uzoefu huu utatupatia imani ambayo inatuwezesha kutoogopa, kutohofu, bali kutegemea nguvu ambayo haina kikomo. Tutakuwa na nguvu ambayo ni ya juu kabisa ndani yetu. Yesu amesimama kando yetu, majaribu yanapokuja, nguvu ya Mungu itaambatana nayo. Na hapa ndipo tumefikia tamati ya somo la leo linalosema usiogope. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa CTV katika somo la kesho linalosema usiwe na mashaka. Ni mfululizo wa masomo ya kutia moyo. Tupate ombi la kufunga. Mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa kuwa umetuwezesha kuendesha somo hili na umemwezesha mtazamaji kuwa pamoja nasi katika somo hili. Mwandae kwa somo la kesho, tuandae kwa ufalme wako, tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Ulikuwa nami mtangazaji wako Bundala Nkondo pamoja na Isaac Limbu Lumala wa Sei TV. Zidi kubarikiwa na wimbo huu wa kwaya ya vijana Sola unaosema Tunduni mwa Simba.
Tunduni mwa simba Danieli alitupwa,